Ikizungumza na Mbowe juu ya hali ya Tundu Lissu Nairobi, Kenya.
Ni kweli mgonjwa alizungumza jana kwa mara ya kwanza tangu ametoka Dodoma. Leo hali yake imeendelea kuwa ya kuimarika, lakini inaimarika kwa taratibu sana, kwa sababu kwa kweli ana majeraha makubwa sana. Naam.
Kumpeleka Kenya mnasema ni kwa usalama wake, lakini gharama mtazimudu wenyewe.
Kwa kweli katika hatua ya sasa wajibu wetu mkubwa ni kujaribu kwa kila inachowezekana kuokoa maisha ya Mheshimiwa Lissu. Tunaamini kabisa maisha yake na mchango wake kwa taifa letu ni mkubwa kuliko fedha ambayo itahitajika. Ndio sababu tunaomba Watanzania wote wenye nia njema ndani na nje ya nchi wanaoweza kutusaidia watusaidie na watuombee katika wajibu wetu huu wa kuyaokoa maisha yake. Naam.
Dereva yupo Nairobi kwa taarifa yenu ambayo umetuma kwenye vyombo vya habari, ili hali polisi inamsihi ajisalimishe kusaidia. Mnafanyaje sasa?
Unajua dereva huyu alikuwa na Mheshimiwa Lissu wakati shambulio lile linatokea, shambulio la kutisha, na hata yeye mwenyewe alipona kimiujiza. Na katika mazingira haya alikuwa na msongo mkubwa wa mawazo na vile vile hofu ya usalama wake, kwa sababu alitoka salama yeye, hatujui hawa wauaji walikuwa na nia gani kuhusu yeye. Katika mawazo yao, katika hofu hiyo, tukaona ni vyema basi naye aje Nairobi kwanza apatiwe matibabu ili kumuondoa kwenye depression. Alafu baada ya kupata hiyo counseling vile vile tuweze kujua na kuhakikisha ya usalama. Kwa hiyo tuliposikia kwamba vyombo vya dola vinamtafuta nyumbani, tukataka tutoe taarifa hiyo tu kama huyo mgonjwa tunaye anapatiwa matibabu, akiyamaliza na pale tutakapohakikisha usalama wake, basi atarejea nyumbani bila shaka yoyote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.